Jen ametext Kevo, kijana, siku hizi unaringa, unaona hiyo mjulusi yako refu na tamu kuliko za wanaume wengine. Hebu acha upuzi kijana, before nianze kulala na wewe ukiwa mdogo nilikuwa na kuosha na naosha yako kasusu kako before kakuweka refu hivyo, usiniringie. Kevo akajibu, already unajua niko na girlfriend na kula sizi yangu Marion, kuna neighbor wangu Christine, kuna Josephine bibi ya Lawrence, kuna Faith sizi ya Stano, pia wewe hapo na kukula, na nyinyi wote mnataka service. Jen akajibu, nikikufunza kuweka hiyo kitu ndani na kusugua mbegu time ulikuwa class 7, sikuwa nimechapa. Nikikufunza kuride sikuwa nimechapa. Nikikulazimisha ulale na Mario na kiwa form 1 sikuwa nimechapa. Hebu kuja unipe service mtoto na uache ujinga. Kevo akajibuaje? Ni sawa mam, na kam. Jen akajibu, nini ilikuwa ngumu hapo? Mimi ukinikuna kuna dakika 5 tu niko sawa. Sitaki mambo mingi hata. So next time usilete kichwa. Kumbuka mimi ndio nilikuvunja ubikira and that will always remain like that.
Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi.
Wetu shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi. Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Ah, we kuenda.
Shosh wewe uongo.
We kuenda, peleka hizo machozi huko.
Machozi yako yezi.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Ndio hii niko na simu ya Stano hapa, nataka niangalie at least. Ndio juu Jen mwenyewe amesema ati simu ya Stano inaweza kuwa na shida, na naona macho ya Jen kama ni red. Sijui nini inaendelea. Mbona macho ni red Jen?
Siniki kimwanaume kia mtu kimenipiga.
Ongea tena nikupige.
Kimwanaume kia mtu kimenipiga.
Mimi nataka kusanitize hiyo simu. I want to see what's in there.
Juu hakuna venye watatoka huko mali wametoka wakuja ati oh, sijui wanataka mali, wanataka mali kama hawajakaa mahali hawaja agree na wakaambiana tufute hizo message
Let me unlock it, bro.
They know what they are doing.
wasizione. Sanitize.
They know what they are doing.
If at all you are saying we deleted messages, mbona sanitize? Mbona
Si msha delete, mliambiana. Ulimwambia hata maybe hata mlifuta hizo ma videos zenye
unataka messages, unataka what?
Tuanze kwa messages.
nimesema.
Messages ndo hizo. You can check. Watu ni watu wazima lakini hawezi jiheshimu.
Wewe na wewe ni mtu mzima na utumie akili. Nilikwambia hivyo tangu mwanzo.
Hata sioni haja ya kufunga hii.
Ushiko nani bro?
Shiko rafiki yangu, tunafanya naye kazi.
Rafiki.
Niingie kwa hizi chat zake. Ndio chat ya Shiko hapo. Angalia. Unaona kitu?
Mimi nakwambia wame delete. Hakuna venye wanatufunga hapa hivi macho sijui nini nini. Wamesha delete.
Mbona kuna chat hapa?
Mwanaume kutembea na wamama wakubwa wenye hata si rika yake.
Mbona hakuna chat?
Lavenda nani? Na Lavenda nani bro?
Lavenda ni workmate. Tunafanya naye kazi.
Kila mtu ashakuwa workmate, mara rafiki, mara workmate.
Fungua, ndio hiyo tu, like angalia. Tufanye hivi. Ebu peruse hadi WhatsApp nini uangalie uone. Ukipata kitu utanishow.
Washa delete, washa delete.
Mimi sioni kitu.
Au utaona.
Why are you
Nimeweka anti delete.
Washa delete.
even touching my phone, bro?
Nimeweka anti delete hapo. Hizo message ziko deleted zimekuwa retrieved. Ndio maana ziko 390 messages.
Mimi hata hizo videos nimekuambia zinafaa tu zitafutwe polepole.
Sir, I've given you my phone. I don't think that woman is supposed to touch my phone. We are no longer in anything with her.
I'm your wife. I'm your
Ai,
You are not
wife. I
kwenda huko
my wife.
need to see.
Why is
unakuwa piti kwa vitu za
I need to see.
my foot?
ujinga. Kwenda.
Mbona hakuna messages? Mbona hakuna messages?
Nime retrieve deleted messages zote nime retrieve.
Juu hizo messages ziko hapo ni
Ndio maana unaona hizo messages ni mob hivyo.
Sarah ni nani?
So, fungua chat ya Sara, fungua chat ya Sara.
wewe unaniuliza kama nani?
Anakuuliza kaa bibi yako, kwani anakuuliza kaa nani?
Bibi my foot.
Fungua hiyo chat ya Sara kidogo tu.
Hata sijui mbona anasema bibi yako.
Ebu Marion, fungua chat ya Sara uangalie. Ukipata kitu nipe.
Sara ni dem yangu. Mwenye nalalanga nayo nataka aje? What do you want? She's my wife.
Bro, unajua atadhani ni ukweli. Acha jokes.
Sijui si ameniuliza, ananiuliza kama nani and we are no longer in existence in anything with her.
Wewe jipige kifua kabisa.
I don't trust this phone. I don't trust this phone.
Jipige kifua kabisa.
I don't trust.
Umeangalia WhatsApp, nimeona umeingia hadi TikTok, hakuna kitu. Pea Jen pia angalia.
I don't trust the Hii simu ni kasha washa delete vitu.
Sitaki kuangalia simu, naweza ipiga niiangushe chini saa hizi.
Hiyo inalipa nyumba yako miezi 20.
Hebu mlisema Telegram.
Na mbona mnataka bado tuwarudishe? Eh, ziangalie, mbona unataka turudishe pesa kama inaweza lipa nyumba ya mwezi? Watu maskini hapa mnajifanya mko na
Hiyo ni
Eh, unataka hizo
pesa.
Telegram yenyewe hata huwezi
pesa yangu
Nonsense.
pata kwa simu yangu.
ya nini? Unataka pesa yangu ya nini?
Sasa passport yenye ulimtafutia bado unang'ang'ania tu unataka. Kwani imeandikwa jina lako?
Nang'ang'ania naitaka kwa unafikiri naandika mtu All I want.
Imeandikwa jina lako? Kwani ni kusoma ujui? Passport imeandikwa jina yako, mimi imeandikwa jina yako.
Sa hii ni iPhone, hakuna nini yoyote nini yoyote ya Telegram.
Labda kuna simu ingine.
Eh?
Hawa usiwaone hivi.
Mara nimedelete, mara niko na simu, mara
Usione madhe tena amejifanya amekuja na hiyo kabaton.
Labda kuna simu ingine.
Shika.
Hata shosho akuangi na hii simu.
Madhe anajifanya amekuja na kabaton.
Nisaidie madhe na hiyo.
Ona akuangi na hii simu.
Hakuna kitu mtapata hapa ndani. Kabaton unapata nini ndani?
So tusiangalie.
Si msiangalie atoe simu ako nayo. Hii kabaton mnafanya nini nayo?
hiyo ingine umemnunulia.
We mnunulie basi mpenzi wako.
Sa ya Marion tulishaangalia. I don't think we need to check it again, maybe at a later date. So the only remaining phone ni yako. Ni yako Jen, juu uli suggest
Na by the way nashangaa mbona hakuna kitu kwa hiyo simu. Ama uko side yake?
Inakaa
like tumeangalia, si nimewapea ukaangalia, si ati nimekuangalia.
Si umepatiwa hii simu This lady is very
At
mnaweza kuwa tu
literate.
this rate, I'm beginning to lose trust in you people.
mliagree mkadelete.
I'm beginning to lose trust in you people.
Bro, wakati umeingia hapa na gari yako, so umetupata hapa na mmeingia almost the same time. Umeingia wakati umeweka hapa gari au wakaingia. Tutakuwa tumeongea nawe saa ngapi ama tumedelete saa ngapi?
Kwani hamna namba za watu? Mwambie, mpigie simu mwambie delete hizo messages.
Mimi ndo nilipigia Oscario, si Oscario amenipigia.
Of course, wewe ndo ulimpigia.
Hatusemi simu ya Oscar. Unaona sasa, kwa hivyo ni kitu ulikuwa unajua.
Kumaanisha alikuwa anajua atafanya hivyo, ukaamua kuclean
Exactly.
Nilimpigia nyinyi wajinga, mlete mali yangu.
simu yako.
I'm not here for a debate.
Utanisaidia bro, hebu
Sasa unajua mimi ni mjinga.
Peana
tulia
Wakati ulikuwa
simu.
bro, tulia tulia, tuache tu kelele mo back and forth mingi.
unanichukua nikiishi na wewe sikuwa mjinga.
Hizi kelele ni juu hataki upeane.
Nisaidie simu yako Jenny,
Nipeane, wewe ndio ulinunulia hii simu.
Na kununulia kama nani?
Mjinga hii, usiniongeleshe wewe. Yaani Oscar, mimi sioni hata haja tuko na huyu mwanaume hapa.
Peana simu, you are wasting my time.
Mimi sasa hivi venye niko hivi nataka kwenda kuripoti kwa polisi. Hii umbwa ya mtu imenipiga. Full stop.
Nikupe namba ya nani kama
Sitaki hao wako wajinga. Niko na watu wangu.
naweza kupa namba ya OCS by the way.
Na mimi nakuambia wewe, haki ya Mungu, ile barabara unapita leo, pita ukiwa na tight security.
Sawa.
Nishakwambia.
Simama mbele na pita na wewe.
Si mimi unapita na mimi nimekuambia barabara unapita leo, pita ukiwa na security.
Sasa mnaongea mambo
na request simu.
Madhe nyamaza, madhe nyamaza, hizi vitu hazikuhusu.
mingi, pesa za wenyewe mtaregesha, pesa za wenyewe mtaregesha, zangu mtaregesha, za Stano mtarudisha,
Mnang'ang'ania pesa za nini?
Bro, hiyo simu ndo inadivatiwa.
mpaka passport mtarudisha.
Hii story mingi ni ya kudivert wakati umeitisha simu.
Basi msiongee, usiongee nani Marion, usiongee hadi Jen atupe simu. Wacha tunyamaze, tukueta standstill hapa.
Simu yangu umeitaka ya?
Si unajua wewe ndio ulisuggest
Mi sina kitu. Bwanangu alikufa, waliniambia nimeua bwanangu, so mnataka simu muangalie messages za nani?
yoyote tu yenye tunaweza pa venye tuliangalia huyo huyo roho.
Ya nani? Hiyo ni kuinvade privacy.
So zetu haziko kuinvade privacy.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako, hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Yako ndio iko private. Peana simu, acha kupiga kelele ya mwanamke.
Unanilazimisha, unanilazimisha.
Yangu si mmenilazimisha.
Na si umetoa jue ni mjinga. Ala, sitoi.
We mwerevu basi pia toa.
Utanifanya? Ni heshima tu niko nayo ya Oscar ndio nitatoa.
Tufanye hivi
Si ati wewe uniambie kitu.
sawa, si nipe basi, nipe nisaidie na basi.
Shut up, nursery drop out.
Nonsense.
Ewe, hiyo.
Na usiende kwa vitu zingine, angalia kitu unataka.
Anaangalia tu messages ziko related hapa, ndaangalia message za Mario, niangalia message za Kevo, na maybe one two zingine. Ehe. Kwa messages hapa nataka niende haraka haraka my people, but hata kaa naenda haraka haraka lazima ni take time pia, juu haraka haraka pia inaweza niramba hapa nipate nimemiss kitu na sifai kumiss.
Ni bora nimemwambia leo atafute barabara atapita. Hizo miguu zake lazima tuzivunje, nishamwambia.
Sawa, waziri wa barabara. Tumekusikiza waziri wa barabara, tutatafuta barabara zingine zenye umejenga.
Ni sawa. Unaona hakuna kitu.
Ah, ka clean hii si. Oh, shit. Jo bro, mi sitaki niende haraka ni miss kitu, unaelewa?
Iko sawa Oscario, take your time.
Ndio maana
Take your time.
Kwanza when you are
Una take your time kwa hii na kwao kwa simu zao uko na take time.
Auja, umeenda tu hivyo mbio mbio mbio. Mimi naanza kushuku Oscar ni kama kuna venye umelipwa pia wewe.
I told you mimi I don't trust.
Ni nini unatafuta hapo hujapata bado? Yao ulikuwa tu umeingia hivi ushapata.
But mbona hii WhatsApp iko haina messages kabisa kabisa?
Ndio hakuna kitu mimi naficha, hakuna kitu naficha.
Hebu niweke hiyo code ya anti delete hapa. Okay, nifanye retrieve hizo messages.
Nituharakishe, mimi nataka tutoke hapa kama giza ijaingia. Hii umbwa nataka kudeal nayo vizuri.
So nimeweka code bro, ina retrieve. But nitasoma tu ziko zenye ziko related, zile personal sana sitaingilia. But mbona uko umedelete but zina retrieve sahi.
Sijui simu ni yangu, kwani simu ni ya mtu mwingine? Si mtu anafanyia simu yake chenye anataka.
Yeah, na hiyo inakubalika hiyo kabisa.
Ndio hiyo basi.
Hebu niweke password ya WhatsApp hapo.
Fanya haraka, me I need to go and rest.
So tutaanza na nini chat yako na Marion, eh?
Mi sijui hata nini nakutuma hapo ndani.
Na ni za like 2 days ago. Ulikuwa umetext Marion, so umetext Marion, mi naona huyo Oscario ametuharibia mpango zetu zote. Marion akajibu ni ukweli, but pia namuelewa, jamaa anafanya tu kazi yake na sio ati anaegemea upande wowote. Jane akasema na sasa ile mambo ya mimba utafanyaje na huko sure baba mtoi ni nani? Ama itabidi utoe tu venye wewe hufanya ukipata mimba. Marion akasema
Mi hata sioni haja ukisoma hizo ni vitu za kitambo.
afanye nini?
ama utafanya venye wewe hufanya ukipata mimba, kutoa yani. So Marion akasema Jane, nakuambia kutoa mimba 8 na bado naweza shika ball ni miracle. Hii walai sitoi. I repeat. Marion ameambia Jane, nakuambia kutoa mimba 8 na bado naweza shika ball ni miracle. Hii walai sitoi. Na uache kusema sijui baba ni nani. Kina Oscario watakusikia, ameweka laughing emoji. Mi najua baba mtoi ni Stano, liwe liwalo. Jane akasema wewe unasema umetoa mimba 8 na mimi nilitoa mingi hadi nika lose count. Hii kidogo tu.
Mi sioni haja ya kuendelea kusoma hizi vitu.
Kidogo tu. Hii Nairobi nayo kugawa nimegawa. Ingekuwa hii kitu ni sabuni ingekuwa imeisha.
Oscario, vitu zingine hufai kuwa unazisoma.
Marion akaeka laughing emojis hapo. Ebu, aha.
What?
4 days later, 4 days later, yeah, this is nilikuwa nahesabu tarehe. 4 days later Marion akatext Jane. Ulifika wapi na ile mpango ya rat and rat yenye ulisema utaekea shosh kwa chakula? Jane akasema nishabai, imebaki kupata chance ya kuwekea kwa food ya shosh. Unajua mi nikipika chakula na nipeleke shosh hawezi kula. Najaribu kuongea na mfanyikazi wake ndio tumweke kwa mpango isilete shida nipatikane. Marion akajibu, hebu harakisha hiyo mambo before ianze kuwa mbaya. Niliona huyo Oscario ako na daktari mwingine hapo anaweza tufanyia mambo before shosh akufe. Jane akasema usijali na please relax. Hata kuwa wa kwanza ama wa mwisho mimi kumaliza. Ataenda kulala usikie tu alipatikana amekufa kwa bed. Marion akasema the same way my parents died. Jane akasema yes, though ya wazazi wako najua ni shosh aliwaua. Marion akasema that I know. Hii mimba inanipea cravings za mjulus. Acha niende nipewe service kidogo tutaongea. Jane akaeka laughing emojis.
Hiyo ni chat ya Jen na Marion.
Are you even sure hizo vitu unasoma ziko hapo just
Si ndio hizi hapa bro, ndio hizi hapa eh.
And brother, I told you this combination is even dangerous to the society. They are birds of the same feathers.
Kwani ndo umejua leo? Ndo umejua leo?
Kidogo kidogo sasa nimepata chat yako na Kevo. Jen ametext Kevo. Kijana, siku hizi unaringa, unaona hiyo mjulusi yako refu na tamu kuliko za wanaume wengine, si ndio? Hebu acha upuzi kijana, before nianze kulala na wewe ukiwa mdogo nilikuwa na kuosha na naosha yako kasusu kako before kakuweka refu hivyo, usiniringie. Kevo akajibu, shida yenyu madem ni mnadhani sisi wanaume tunatumia oil na ni damu tunatumia. Already unajua niko na girlfriend na kula sizi yangu Marion, kuna neighbor wangu Christine, kuna Josephine bibi ya Lawrence, kuna Faith sizi ya Stano, pia wewe hapo na kukula, na nyinyi wote mnataka service. I'm only human, anti Jen. Plus siku hizi nimeanza kujiachilia na una lose taste kidogo, umeanza kujiachilia yani. Aha. Jen akajibu, sahii unasema nimechapa, nikikufunza kuweka hiyo kitu ndani ya, na kusugua eh. Nikikufunza kuweka hiyo kitu ndani na kusugua mbegu time ulikuwa class 7, sikuwa nimechapa. Nikikufunza kuride sikuwa nimechapa. Nikikulazimisha ulale na Mario na kiwa form 1 sikuwa nimechapa. Sahii unamkula daily ni kama ni ugali. Hebu kuja unipe service mtoto na uache ujinga. Kevo akajibuaje? Ni sawa mam, na kam kidogo tu namaliza. Jen akajibu, nini ilikuwa ngumu hapo? Mimi ukinikuna kuna dakika 5 tu niko sawa, sitaki mambo mingi hata. So next time usilete kichwa. Kumbuka mimi ndio nilikuvunja ubikira and that will always remain like that. Kevo akasema, na nashukuru kwa mafunzo yako Auntie Jen. Mi hufeel too guilty sometimes, ndio maana huwa unaona inakaa niko confused all the time. Jue sio kurahisi na kuambia, na feel ni kama natumika vibaya. Jen ukaambia Kevo, reason uko sawa kusugua ni juu nilianza kukupea mkombero ukiwa mdogo, time nilikuwa na stay na your mom, so it's all my effort. Aha. Kevo akasema uko na mambo mami. Kuna ya 2 days ago Jen alitext Kevo, nasikia Oscario ako na daktari hatari sana ndo alifanya urudishe passport. Kevo akasema nakuambia auntie, I wish I knew. Nikiwa UK nilikuwa naona hizo vitu online, nasema hizi ni kupima watu akili. Msiba imenipata na kuambia kenye niliona hapana. Yaani kajamani kazee lakini anafanya unajikuna kama kasia na feel ni kama midudu zinanitembelea kwa mjulus. Hizo ni nguvu gani? Jen akasema amka uko juu wewe unaota, hakuna nguvu wewe jamaa ako nazo. We uliona zako. Kevo akasema this is a humbling warning. Hata kama ugomvi na shosha ama uko na ugomvi na shosha ama Stano, try as much as possible usipatane na huyo daktari juu utaona kenye hujawahi ona. Jen akasema mimi siamini binadamu anaweza kuwa na nguvu kama hizo. Kevo akasema pia mi nikiwa ng'ambo nilikuwa naona hivyo, but after punishment sahii siwezi cheza na yeye. Jen akasema ukimaliza kuota utaniambia, mi huyo maiti mnaita daktari hezi nitisha. Acha akipatana na mimi atajua. Ehe, hiyo chat imeishia hapo. Kidogo tu, namalizia tu kidogo.
Hey, hey, hey.
Kidogo tu.
Brother, don't you think this is a police case? Hapata.
Felix, kuna chat fulani hapa, chat tu moja. Felix amesema nani tunafanyia ile kitu next. So sijui Felix ni ule spool jamaa ulikuwa unaniambia unamsuspect nikaa anasaidiana na huku kumaliza watu ama sijui ni nini. So tumeangalia hiyo simu ya Jen. So hiyo ndio kenye tumepata bro.
Brother, na nilikuwa nimekuambia. I always trust my instincts because zimeshanionyesha the operation between these two clowns is very dangerous to the society.
Ushajua, kwa hivyo
Ulikuwa unasoma hizo vitu
Na nikuulize, yeah, nakuelewa Stano. Na nikuulize mbona mnaongelea rat and rat kwa kiashosh, rat and rat kwa chakula?
Uh-huh.
Naona Shosha yuko orange alikuwa amekingwa, but mbona mna nini hivyo?
Hiyo ni yetu.
No, jibu swali, umeulizwa swali.
Utanitoa jibu kwa mdomo?
Ratanrat kwa chakula ya shosh ni ya nini?
Utanitoa jibu kwa mdomo? Kuja unitoe basi.
Na ulianza kulala na Kevo akiwa class 7.
Hiyo pia ni yetu.
Kila kitu imekuwa yenu.
Ulijua hiyo?
I'm shocked. I don't even know what to say.
Na mbona nani ndo anasema, Jen anasema yeye ndo alipressure Kevo kulala na wewe hiyo time kiwa wadogo.
Auntie, we ni nani? Auntie, who are you? Because after this, I don't think I know you anymore. We ni nani?
Mashetani zimegaukana.
Sasa amekuwa kama
Hey,
we, hebu tuteka break.
nilijua huyu mtu huyu, mimi nilikuwa na suspect njia zake sana. And that's why bro, nilisisitiza wakati uliniambia uko busy unaenda Thika, nikakwambia ni handle yangu kwanza. Nilijua huyu mtu, my instincts were telling me this combination is very dangerous. Na saizi umeconfirm. Sijui kama umesikiza hizo no, I leaned down nikasikiza hiyo maneno vizuri mpaka how this ana text huyu mtu mwenye anaita mtu anamuita auntie. Did you see that conversation? Hey, Jenny, Jenny, Jenny.
Hey,
Utafanya?
Auntie, who are you?
Bado unaniuliza nitafanya? Dawa yako unajua ikwangi mbali. Endelea kuniongelesha vibaya.
Brother, auntie, my brother.
Wewe usiongee, nilikusaidia sana pia wewe.
Umenisaidia, what are you doing behind my back?
Nimekuwa nikisimama na wewe sasa sasa unataka kuniruka.
Umesimama na mimi nini? Umesimama na mimi nini?
Hiyo ni kali bro, wacha tutajua tu wenye itakuwa mazee. We.